Matatizo yanapokuja, yanakuja kwa ajili tu ya kuyapiga maisha ya watu. Lakini kama maisha ya mtu yamejengwa kwenye mwamba, ni rahisi sana kuyashinda matatizo. Mwamba ni neno la Mungu. Kiwango unasikia neno la Mungu na kulishika na kulitenda, hiyo ndiyo nguvu yako inayofananishwa na mwamba. Chukua hatua leo kuanza kujifunza au kusikia mafundisho ya kweli ya neno la Mungu ili iwe ndiyo nguvu yako inayoweza kushindana au kushinda changamoto mbalimbali na matatizo yanapokuja kwenye maisha yako. Ni kazi rahisi sana. Waweza kuanza kusoma mwenyewe nyumbani kwako taratibu taratibu mpaka hapo ambapo utaweza kuwa na kiwango kikubwa cha neno la Mungu ndani yako. Mungu akubariki.